Mkazi wa kijiji na kata ya Marumba wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, Rumba Amazi amefariki dunia kwa kukanyagwa na tembo. Tukio hilo limetokea mwishoni mwa wiki iliyopita ambapo Amanzi alipatwa na mkasa huo wakati akitoka shambani. Mjukuu wa marehemu Saidi Halumba akizungumza namna msiba huo ulivyotokea amesema babu yake alikuwa anaoga katika mto na ghafla alitokea tembo mmoja aliyekwenda kwa ajili ya kunywa maji eneo hilo. Alikuwa anaoga ndipo akaanza kumshambulia. Licha ya Amanzi kujitahidi kukimbia kujaribu kunusuru maisha yake, lakini alizidiwa mbio na mnyama huyo ambaye alimwangusha chini na kumkanyaga sehemu mbalimbali za mwili wake hadi kufariki dunia hapo hapo. Halumba ameishukuru serikali kwa msaada uliotoa kwa ajili ya kufanikisha mazishi ya babu yake. Hata hivyo, ameiomba kupeleka askari wa wanyamapori wengi katika kata ya Malumba ili kukabiliana na tembo na wanyama wengine wakali na waharibifu. Mwenyekiti wa kijiji cha Molandi kinachopakana na Malumba, Mohamedi Mojolo, ameiomba serikali kupeleka askari katika kata ya Marumba ili kurudisha hali ya usalama, vinginevyo tembo wataendelea uvamizi. Naye mkuu wa wilaya ya Tunduru Julius Mtatiro ambaye alifika nyumbani kwa marehemu kuipa pole familia hiyo iliyopoteza mpendwa wao amesema serikali imeshapeleka askari wa wanyamapori ambao wameanza kazi ya kuwafukuza tembo hao ili warudi katika maeneo yao. Mtatiro amewataka wananchi wa kijiji hicho na maeneo mengine kuchukua tahadhari wanapokwenda shambani na kwenye shughuli nyingine pindi wanapoona dalili za kuwepo wanyama wakali.